Hii ni Mtoro TV.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر، ألم نشرح لك صدرك ورفع الذكر ورفعنا لك ذكرك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربع وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى اللقاء، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين، وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظامه وأفسهها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان، مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد أقفت أمامكم ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kwa mara ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu qati'ur rahimi ay qati'ur rahimi au kama qala alayhi salatu wassalam. Ama leo kwa muda mfupi kabisa, na ndo sunna ya Ijumaa, hutuba kwa fupi, tutazungumzia ukhuwa fi nasab, tutazungumzia kizazi, tutazungumzia ukoo, tutazungumzia jamaa. Allah ametueleza ndani ya Suratu Nisa katika aya niliyoisoma, akaeleza mambo mengi namna ya uumbwaji Nabii Allah Adam, lakini mwisho mwisho Akazungumzia al-arham, akazungumzia kizazi, na bila shaka akasema inna Allaha kana alaikum raqiba. Katika yaliyozungumziwa katika aya hiyo, Mwenyezi Mungu raqibun, yani huwa raqibun ala ibadihi yasma' aswatahum wa yabsir bi ahwalihim fala yaqa fi ma'siyati subhana. Wa yanbaghi likulli muslimin wa muslimatin an yastash'ir raqabatihi ila Allah jalla jalalu alladhi yasma'u sawtahu wa yabsiru halihi. Mwenyezi Mungu aloyaorodhesha katika aya hii kana kwamba anasema ametuwekea CCTV kamera zile. Amezungumzia ukoo na akasema Mungu anafuatilia mambo yenu. Mwenyezi Mungu anakuoneni juu ya ukoo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laana Allahu qati'un, amemlaani vikali Mwenyezi Mungu qati'un, ay qati'ur rahimi, mtu ambaye amekata kizazi, mtu ambaye ndugu yake hasa wa kuzaliwa naye biabi wa ummi, baba moja mmoja na mama mmoja, wametoka wote katika tumbo, wamezaliwa kwa pamoja, akashindwa kutamua thamani ya ilaka ya udugu, akashindwa kutambua hadhi ya udugu, akashindwa kutambua Uislamu umesisitiza vipi udugu. Akamwambia kaka yake, ndugu yangu nisikuzike na usinizike. Akamwambia mdogo wake wa kike, kwa sababu ya nyumba yetu ya mirathi, wewe si barabara, sihitaji salamu zako wala tusisalimiane kabisa. Akakata kizazi. Haijalishi ni alhaj, haijalishi kila mwaka anakwenda umra, haijalishi ni mujahid fi sabilillah, haijalishi ni hafidh, amehifadhi kitabu cha Allah, amehifadhi mutuni sita zote za hadithi zipo kifuani mwake, lakini kama hana ilaka njema na ndugu zake, huyu Mtume anasema laana Allahu qati'un, Mwenyezi Mungu kashamlaani. Maana ya laana, ulama wanasema ni mtu kuwa matrudu min rahmatillah. Ukisikia maana ya laana ni mtu kufukuzwa katika rehema zake Allah. Kuna rehema kama pepo? Jana kabla hujakatana naye jina lako lilikuwa limeandikwa katika mlango wa pepo, lakini leo baada ya kukatana naye umefukuzwa katika rehema ile. Jina lako limefutwa katika mlango wa pepo, limeandikwa katika mlango wa moto. Ndio maana nisfi Shaaban, ikija ile nisfi Shaaban kuna ofa, watu watatu Mwenyezi Mungu wote anadiliti madhambi yao. Yani ofa hii kila mwaka ndani ya Shaaban kuna makundi matatu, hadith wala haraj. Mwenyezi Mungu dunia nzima watu wote anawaacha huru na moto, anakuwa radhi na wao, na hata mapresidenti wako hivyo. Ataingia rais katika awamu yake, lakini utakuta miongoni mwa ofa zake, extra zake, atasamehe baadhi ya watu walihukumiwa kunyongwa, atawapunguzia adhabu ile, atasema hawa wafungwe maisha lakini wasinyongwe, nayo ni nafuu. Na wale ambao walifungwa maisha waachieni watoke huru. Na tunaona katika media mtu mzee wa miaka 80 alikuwa gerezani bila ya hatia, anamshukuru rais aliyokuwa magerezani kwamba katutoa, hatuamini, na tunaona ni jambo kubwa. Haya ni maisha ya dunia tu. Miaka 60, miaka 100 iliyopita tulikuwa hatupo. Miaka 100 ijayo tutake tusitake tutakuwa hatupo. Na maisha ya dunia wala hayababaishi. Hatari kubwa ya mwanadamu ni kufa. Akishakufa mambo yamemalizika. Ogopa adhabu yake Allah, la yuthiqu wathaqahu ahad wala yu'adhibu adhabahu ahad. Mwenyezi Mungu akikutia gereza lake hakuna mfano wa kumkompea na Allah. Akikuingiza katika adhabu yake, kwanza kufa hakuna. Hicho kifo chenyewe siku ya Kiyama kitakufa, ndugu yangu Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu akitoa msamaha, sisi tunaubaini kwa imani, itakiwa tufurahie kuliko hata msamaha wa marais wote.
Nisfi Shaaban, watu wote wanasamehewa, wanakuwa huru na moto, isipokuwa kuna watu wa sampuli tatu, hawa hawasamehewi abadan. Shaabani ya mwaka jana, kama upo katika thalathatu nafrin, makundi haya matatu, bado una dhambi inakutesa na utaiona ukikutana na Allah bighairi tarjuman, amama Allah, mbele ya Mungu bila translator. Wa kwanza, mushrikum billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kiwe kidogo kikubwa, hana msamaha. Lakini Mtume akasema mtu wa pili mushahinun, ni mtu mwenye shahana, mwenye maradhi ya chuki, mwenye fundo na ndugu zake, hasatan ndugu zake wa damu wamekatana. Na mara nyingine mtu anasema nimewakata, so si majahili tu, si hawasali tu, naongeza si makafiri tu. Nani alokuambia wewe imani yako inakuruhusu kutenga ndugu zako kwa sababu ya imani yako? Alokuambia maneno hayo ni nani? Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas, mjomba wake Mtume Muhammad. Mtume kamsifu, watu walisema yule anayekuja ni Saad bin Abi Waqqas. Mtume akasema haya, niambieni nani mwenye mjomba bora kama huyu? Ilishuka aya hii kwake katika Suratul Luqman, wa in jahadaka, ikiwa wazazi ni sehemu ya ndugu wakakushurutisha umwasi Allah ufanye kadha, kwa sababu tauhidi ni jambo kubwa na nasaba ni jambo kubwa, fala tuti'huma, wakikuamrisha mambo ya shari usiwasikilize ndugu wala wazazi, lakini bado usiwakate, utapata laana. Allah anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wafeve, kula nao, wasogeze katika dunia kwa kila jema. Ndugu zako wasogeze, waweke mstari wa mbele, hata kama itikadi uliokuwa nayo, akida uliokuwa nayo hawaitaki, bado si wa kufukuzwa hawa. Ishi nao vizuri ndugu zako. Leo hasa tukija hapa Dar es Salaam, wallahi tumekatana mpaka watu wanafikia kusema aheri ya rafiki kuliko ndugu. Ndugu ndo wamejaa hasadi juu ya jamaa zao, ndugu ndo wanauana. Angalia, awwalu maasiyatin waqa fi sama ay yaqau fil ardi, dhambi ya mwanzo kutoka uko mbinguni ikaja mpaka ardhini. Ni mtu mmoja anaitwa Qabil, akamuua ndugu yake anaitwa Sayyidina Habil alayhi salam. Alivyomuua ndugu, baada ya kumuua ndugu yake, ile dhambi aliyoipata, basi kila anayeuawa duniani leo dhambi zote zinamfuata Sayyidina Qabil kwa laana ile aliyoitenda kumuua mdogo wake kwa sababu ya mapenzi. Na leo tumekatana kwa sababu ya vitu kama hivi. Huongei na dada yako kwa sababu kuna posa ilienda hivi, huongei na mdogo wako kwa sababu kuna meseji na shemeji na nini ya vitu hivi hivi. Sasa dhambi aliyoitenda Sayyidina Qabil, miongoni mwa makosa yake, baadhi ya wanawazuoni wanasema mkimtafuta Masiha Dajjal, basi Masiha Dajjal baadhi wanasema ndo yule sasa, ndo yule atakuja kuuliwa na Sayyidina Isa, japo kuna kauli nyingi ndani yake, lakini kwa dhambi ile ya kumuua ndugu. Ndugu yangu, ogopa matone ya aina mbili. Tone la mwanzo, tone la damu. Damu iogope, hasa damu ya ndugu yako, hasa unampiga dada yako kwa sababu ya nyumba ya urithi, utaka kumuua, unamwendea kwa ganga kwa sababu ya nyumba ya urithi. Ndugu yako huyu ukampiga, ukampasua, ukamdhalilisha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu al-abdu bihi yawm al-qiyama as-sala. Hesabu itaanzia siku ya kiyama sala. Acha hesabu. Awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sifaku dima. Kesi ya mwanzo kunguruma, hukumu ya mwanzo, watu wa mwanzo wataanza kupata adhabu yao na hukumu yao siku ya kiyama ni watu ambao wamemwaga damu. Hukumwaga damu ya ndugu yako, hukumpiga ndugu yako mpaka ukaua, hukumchana ndugu yako, huyu ni ndugu huyu. Tone la mwanzo la kuogopa sana, tone hili la damu. Usiwe miongoni mwa watu wenye kuvujisha damu. Nakumbuka maneno ya mwisho ya Mtume katika Hajjatul Wada, Hutuba yake ya mwisho akasema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqauna rabbikum, mali zenu, damu zenu hizi ni haramu kuanzia sasa mpaka siku ya judgment day. Mtume haya maneno yake ya mwisho mwisho alisema Mtume akasema, damu zenu hazina uhalali wa kutumika hivi hivi, hiyo damu tupite. Tone la pili zito ni tone la dami, ni tone la chozi. Usione chozi ni kitu rahisi, kwa sababu chozi moja tone linazima bahari za ghadhabu za Allah. Ndiyo maana siku ya Kiyama, siku ya mahshar, ni siku ambayo ina haul, ina vituko, ni siku nzito, hadith wala haraj. Lakini Mtume akasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Kuna siku hiyo, siku ya Kiyama hiyo, kuna kivuli, lakini kuna mtu mmoja atapata kivuli cha Mwenyezi Mungu katika ardhi ya shaba, idhi shamsu talia, jua kali siku hiyo. Miongoni mwayo Mtume akasema ni mtu ambaye alikuwa amekaa khalian peke yake, akafikiria unyonge wake, akafikiria makosa yake, akafikiria azmatillah, fafadat ainahu min ad-dam'i fa idha ainahu tazrifan, mara tahamakia machozi yakamwagika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye Allah, na yale machozi akiyapata hayawachi. Hal bakaita lillah, ushawahi wewe kulia kwa ajili ya Mungu machozi yakadondoka hasa? Kama umelia, mshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo moja kubwa. Anatafuta machozi. Sasa machozi haya, kuna machozi ya laana, kuna machozi ya mikosi. Ogopa kumteremsha ndugu yako machozi. Ndugu yako leo umemfikisha sehemu kama hii, anadhalilika, anapata tabu, anazunguka mahakamani, umemtengenezea maisha mabaya, alafu ndugu anashangaza. Hawatambui thamani ya ndugu. Ndugu yangu Muislamu, vyovyote itakavyokuwa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kama unataka kutenda kheri, unataka kutasaddaq, msikiti kama huu mashallah umefika mbali na bado unahitaji sadaka nyingi. Unataka kuleta sajadati, makapeti, unataka kuleta saramiki, tiles kama hizi, unataka kuleta albuluku, matofali na vitu vingine vyote, samaa, sauti hizo, micro, vyote utaka kutuletea, fabiha wa neema, ni jambo kubwa, na hizi ni sadaka. Mtaalamu wa kutuamrisha kutoa sadaka ni Mtume, anasema afdalu sadaqatin ala dhi qarabatin. Angalia isti'la, ala dhi qarabatin, sadaka bora na ikiwezekana iwe ya mwanzo kabisa. Sadaka hii ianzie nyumbani kabisa. Huna kheri wewe, kila mtu unamshika, kila mmoja unamsaidia, lakini wallahi una fadhila za ndugu zako, na wakati ndugu zako walikufeva siku hizo, wakati unakuja hapa Dar es Salaam, unakuja Dar es Salaam kutoka vijijini, umetoka Singida, umetoka Kigoma, umetoka Mwanza, wallahi mshamba huna mbele huna nyuma, moja haikai mbili haikai, maskini we. Umefikia kwa mjomba, umefikia kwa baba mdogo, umefikia kwa kaka, umefikia kwa dada, wenyewe wana chumba kimoja, wana chumba na varanda, unalala chini, wamekupokea ndugu zako, huna pa kwenda, hawa ndo wamekupokea, wakakuonesha mji ulivyo, ukahangaika. Hivi sasa Muislamu umeanza kufanikiwa. Mafanikio yako ya mwanzo unatafuta watu baki. Nani kasema maneno haya? Tena mara nyingine utatafuta na mashangingi kuhonga, zina zimekukithiri, huna nafasi ya ndugu. Wallahi usaidie ndugu zako. Ukirudi kwa ndugu una matatizo, umehangaika na pesa, hivi sasa umepata, unang'ara, maisha unayo, ndugu hawana nafasi katika maisha yako. Kuna watu unakula nao, una marafiki kila kona, ukifika hoteli unasema kufungwe, unalisha majamaa, lakini ndugu zako wanateseka, hawana kheri na wewe. Yaani ukifikiria huyu ni mdogo wake tajiri fulani, aibu. Huyu ndo mjomba wake tajiri fulani, aibu. Baadaye wewe ukapata mtihani wa maradhi, hujiwezi, maskini, unapelekwa kule kwa ndugu. Nyumbani kwako kumejaa mashemeji, Hakuna hata ndugu yako hata mmoja. Kwenye biashara zako kumekaa watu baki, wadogo zako wako vijijini. Ndugu yangu Muislamu, umekata ndugu zako. Mtume hakuwahi kufanya hivyo, wala nabii yoyote aliyopita. Walikuwa wakimsogeza ndugu karibu kabisa. Na Mtume kishasema bwana, yule mtu ambaye ataunga kizazi, simaanishi kuunga ukoo kwamba ndugu zako wanakupenda. Mara nyingine ndio mahasidi, mara nyingine ndio wanaokuchukia. Lakini ukiwa na tabia ya kuunga, ukawa unawaunga, umemsikia ndugu yako kadondoka, yuko pale Amana, wewe ndio wa mwanzo umefika pale kufanya khidma. Umesikia sijui nani ana sherehe yake, wewe ndio mwanzo kupeleka mchango wako kufanya kila kitu. Umemsikia ndugu yako kafiwa sehemu fulani, wewe ndio wa mwanzo ushafika pale. Huu ndio kuunga kizazi. Yaani wewe jambo la ndugu hurudi nyuma, unajishusha mbele ya ndugu zako. Mtume anasema anayefanya kazi ya kuunga koo, ule ukoo mzima unakuombea dua. Unasemaje ukoo? Mwenyezi Mungu akuunge na kheri za dunia na akhera kama ulivyounga kizazi. Bilaksi, kinyume chake, anayekata koo hashughuliki na matatizo ya watu, hata kama tunaye kweli kweli ni Hasanuddin, ni Mujahid al-Kabir, anajitahidi mambo ya dini na sisi. Shekhe fulani akiumwa kesha aenda, shekhe fulani yupo gerezani kesha aenda, anahangaika huku misikitini anachangisha, jamani mashekhe wako ndani, jamani tukawatoe Waislamu wenzetu, sijui afe nani huyo, kesha aenda. Lakini huyu hajuani na ndugu zake, ana laana. Ule ukoo wenyewe unamwapia, unamwapiza, unamwambia Allah akukate na rehema zake kama ulivyokata ukoo wako. Na basi nikuambie, miongoni mwa vitu vinavyofunga mikono ni mtu kuwaweka ndugu na majamaa nyuma ya mgongo. Na miongoni mwa vitu vinavyofungua uchumi na maisha ya mtu yakawa mazuri ni mtu kushikilia ndugu zake. Nakupa challenge, tafuta tafuta katika koo yako, ni nani yule ambaye anajali ukoo, anathamini ndugu zake, alafu ukamkuta ni maskini, hana usafiri, hana nyumba, hana maisha mazuri. Hilo halipo. Miongoni mwa mambo tulioambiwa yanafungua haraka baraka na yanasahilisha maisha na ni dua utafauli, dua za kimatendo, ni salatu rahimi. Ameshasema Mtume, man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka kukunjuliwa riziki yake. Tatizo kubwa tupo katika riziki. Watu wengi hapa tukimaliza Ijumaa wote wanakimbilia pale sokoni wapate riziki, wapate kujenga, waepukie na madeni. Sasa jamani, kuna njia nyingine ya kusahilisha riziki, kukimbia mbio sio kupata. Na siku zote tunasema dunia sisi kuitafuta ikae vizuri ni muhimu, na miongoni mwa dua ambazo Mtume akipenda sana kuziomba, wa a'udhu bika minal faqri wal kufr, alikuwa anaomba awekwe mbali na ufukara na ukafiri, kwa sababu ukiishiwa sana unaweza ukapoteza dini. Kuna watu wanazini zini ovyo kwa sababu hawana hata hela ya mahari wala kumtunza mke, kama wamekata tamaa. Kwa hiyo umaskini ni adui katika dini, lazima tuupige vita, tusiukumbatie kabisa umaskini. Iko hadithi moja japo ni dhaifu, nitaisema. Mtume rehma na amani ziwe juu lake alishawahi kumwomba Mwenyezi Mungu, Mola wangu, niishi na maskini, nife na maskini, na unifufue mazumratil masakina, pamoja na kundi la maskini. Shurahul hadithi wanasema subutu, Mtume hakuomba umaskini bwana, isipokuwa ni tawadhuun. Yeye alikuwa kana sayyidil mutawadhiin, alikuwa akijishusha Mtume, lakini fursa anazo. Umaskini kazi yake ni nini? Sasa vile binadamu au Muislamu anavyotafuta dunia yake sio kama anavyotafuta asiokuwa Muislamu. Sisi dunia tunaanza kuipatia baraka zake misikitini. Miongoni mwa mambo yanayofungua riziki zetu ni kushika kizazi. Nitakupa mfano. Watizameni Wasambaa, watizameni watu wa Zanzibari. Wallahi mimi nimefanya kazi sana kule chini Shauri Moyo kule na Wapemba, maarufu tunasema Wapemba. Ukifungua mlango wa spare na Mpemba au na Mwarabu, mwaka ukiisha mwenzio na biashara kubwa, we uko pale pale. Ili liliniumiza kichwa sana, mpaka rafiki yangu mmoja akasema, hapana, hizi pesa zina asili bwana, kuna watu fulani lazima wafanikiwe, kuna koo nyingine zina hasadi. Si kweli. Nilivyochunguza hizi kabila wanapenda kushikana sana. Nenda kwenye genge tu, lile genge la Mpemba, Utamkuta mtoto wa alo yuko pale, mtoto wa shangazi yuko pale, mtoto wa hawatupani Wazanzibari hawatupani. Unakuta biashara ya genge, lakini tahamaka wamejenga katika mji huu, na kila mtu ana nyumba yake na ana familia yake, na maisha yanakwenda, wanashikana kweli kweli. Mpaka sisi kwa sababu hatupendi kushikana, tunasema maneno mabaya. Ndugu yangu, usije ukamuoa Msambaa wala usije ukamuoa Mpemba. Haya, kwa nini? Ukishamuoa Mzanzibari uko mzima utahamia hapa. Kesho yupo mtoto wa mjomba, chumba chenyewe ndio hicho hicho. So hivyo wana tabia ya kupendana, hawaachani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawafungulia sana. Wakati nipo kwenye chuma, kwenye spare, watu wa sampuli tatu niliwaona walipiga hatua: Wachaga, Wasambaa na Wazanzibari wanaongoza Kariakoo, Shauri Moyo kwa maduka. Na hawa ni watu wanashika ndugu zao, hawatupi ndugu zao. Yaani mtu akishakuja hapa Dar es Salaam akipata kidogo tu anafikiria ndugu. Mimi na wewe, wachawi wako wa mwanzo ni ndugu. Hata una nafasi nzuri, ndugu yako akitaka kushika unaumia ya akhi, wallahi una roho mbaya. Mtu mmoja, kaka mmoja alifika Dar es Salaam hapa, alipopata maisha kidogo, ana mdogo wake kijijini, haraka sana akaagiza aje. Mke wake anamwambia, mimi sichukii ndugu zako. Kwa maisha gani? Akaambia, mke wangu, baba kishakufa, kuliani kwangu kuna mke wangu na watoto wangu, kushotoni kwangu kuna familia yangu na ndugu zangu. Mimi kama mume itakiwa nisimame sawa sawa, nisivutwe na mke na watoto nikakosa ndugu. Pia vile vile nisivutwe na ndugu pamoja na wazazi nikamkosa mke, nisimame sawa sawa. Kama nitakuwa nimevutwa nimeshindwa, basi bora nidondokee upande wa ndugu, lakini sio upande wa mke na watoto, kwa sababu we mke wangu, we ni masuhulia yangu, ni majukumu yangu, lakini hawa ndugu zangu ndo janna yangu, ndo pepo yangu hawa. Mtizame, nikikuacha kisa hicho, kuna bwana mmoja alikuwa muuaji sana, anaitwa Hajjaj bin Yusuf. Hajjaji alitoa hukumu, abun wa zaujun wa ibnun, alitoa hukumu kwenye familia moja, anyongwe baba au anyongwe mume, anyongwe kaka, anyongwe na mtoto. Kahukumu familia hiyo. Kisha baadaye akawa katika misafara yake, mbele akamuona mwanamke analia anagaragara chini, akasema yule ni mwanamke wa nani? Hebu mwiteni. Aliwaitwa mbele yake mwanamke yule akasema, Mfalme Hajjaj, leo wewe katika mahakama yako umetoa hukumu, kuna mume anyongwe, kuna kaka anyongwe, kuna mtoto anyongwe, wale wote ni familia yangu mimi, na wale ukiwaua mimi nabakia yatima, nabakia biwahdi, peke yangu, na tunajua amri yako ikitoka hairudi nyuma. Ndio maana napata uchungu na kuomba na kuomba, nipo chini ya miguu yako, uwasamehe ndugu zangu. Hajjaji akasema kama kawaida, as my usual, kama kawaida yangu, nikishatoa hukumu yangu hairudi nyuma, lakini kwa kilio hichi chagua mmoja kati yao watatu, nimwache mume wako au nimwache mtoto wako au nimwache kaka yako ulazaliwa naye, lakini wengine lazima niue. Mwanamke akasema basi naomba muue mume wangu, muue mtoto wangu, lakini muache kaka yangu. Hajjaji akashangaa, nimuue mume wako kipenzi atakayekuliwaza, nimuue mtoto wako miezi 9 umembeba wahanan ala wahanin, nimuache kaka yako, mbona haingii akilini? Mwanamke akasema naam, ukimuua mume wangu insha Allah, sikati tamaa na rehema za Allah, nitapata mume mwengine. Na ukimuua mtoto wangu insha Allah, sikati tamaa na rehema za Allah, nitakuja zaa mtoto mwengine. Lakini ukiniulia kaka yangu, siwezi kupata tena kaka mwengine. Ndugu hapewi talaka. Unachelewa wewe, unamkubali mke kuliko ndugu zako. Hii si sawa Muislamu. Si bora mke. Mama yako umemfukuza ndani ya nyumba yako, shauri ya mkeo. Tena eti unasali afu umemuita mamako mchawi, wewe unaniharibia ndoa. Wewe unaishi kimagharibi, uishi Kiislamu. Uishi Kiislamu.
Na unatembea na laana za Mungu. Ndio maana maisha kwako magumu, na hapa mjini utahama. Wenzio kila wakijaribu wanafungukiwa, wewe unabeba laana kila siku za malaika za watu, huna ndugu zako. Na mara nyingine unaitwa imamu, mara nyingine unaitwa muadhini, huna heshima na ndugu zako. Mtume aliweka mbele sana ndugu zake. Shika ndugu. Basi kijana huyu katoka kijijini, kaka yake kamlea, kamsomesha. Maskini biashara zake ndio hizo, kukimbizana kimbizana za kimachinga, anadhuru mpaka maisha yake. Mdogo wake asome, anamwambia mke wake, mwache tu huyu asome, atatusaidia kwa sababu ni ndugu yangu. Mke akasema isha kwa too much, mume wangu sina ubaya, lakini unamsaidia mpaka tunalala njaa sisi. Hawa ndugu hawa hawakumbukagi fadhila, hawa hawakumbukagi nyuma pia. Hapana, huyu ni mdogo wangu. Akamsomesha mdogo mtu mpaka akapata elimu, akapata kazi nzuri. Shukurani ya kwanza, wallahi kambloki kakake. Kakake maisha magumu, kajenga nyumba nzuri, katafuta marafiki wapya, wana enjoy. Kaka hasaidiwi chochote, lakini kwa sababu ni ndugu kamezea. Baadaye kaka, ni kisa waqiia, akawa ameugua Muhimbili pale, tatizo la figo. Enzi hiyo mambo ya dialysis bado, lazima uchangiwe figo nyingine, labda India. Sasa kaka anaumwa, uso umejaa, miguu imejaa, tumbo limejaa, atakufa huyu, apate dawa, na dawa za figo ni ghali, hadith wala haraj. Kaka akamwambia mke wake, nenda kwa mdogo wangu haraka kazini kwake, mwambie kakake nakufa, akupe hela mimi nifanyiwe dialysis, nitakufa, nitamwacha. Shemeji anaenda mbio mpaka kwenye kazi ya mdogo wake. Shemeji, nimekuja, kaka yako hali yake mbaya, ukisikia lolote usipinge, nisaidie chochote. Akaambia mambo magumu, na alokuruhusu kuja mbio mbio hapa kwangu na sitaki mje, mkitaka mimi nitakuja. Akarudi mpaka hospitali, akamwambia mume wake, mme wangu macho makavu, shemeji kanifukuza. Kakufukuza huyu bwana mdogo? Ambia naam. Kasema hawezi kukusaidia. Akainama hivi kaka analia. Kisha mke akamwambia, nilikuambia hawa ndugu hawa ukiwabeba mgongoni wanang'ata mgongoni, hawa hawakumbuki fadhila. Akalia akasema, usiseme mke wangu. Uchungu ukampata akapoteza maisha. Maiti inadaiwa Muhimbili, haitoki. Ameshindwa kuja kutoa hata pesa ya kumsaidia ndugu zake. Hawa ndio ndugu hawa. Namna hii tunafanikiwaje? Anayetaka maisha ya usawa ashike ndugu zake. Pamoja na imani yako, fadhilisha ndugu zako. Ndugu yangu Muislamu, wapende. Hata kama ndugu yako mmoja hataki kusalimiana na wewe, wewe mshike. Na ndio Uislamu umesema, wafadhilishe ndugu zako. Ndugu yangu Muislamu, mbona unafungua maisha hivi hivi? Tafuta mlango wa laana. Ndio maana ndoa yako ina mikosi, ina mikosi mikubwa, hamuelewani. Kuna machozi mengi ya ndugu zako wanakulilia. Lakini pia vile vile biashara zimekuwa ngumu zaidi. Kumbe nyuma kuna machozi mengi ya ndugu zako yanakulilia. Muislamu wa sawa sawa, ndugu zake wanufaike kupitia yeye. Ukisoma aya zinazohusiana kushika ndugu ni nyingi sana, hadithi ni nyingi sana, mifano ya wema waliopita ni mingi sana. Ndugu yangu Muislamu, mtizame Mtume rehma na amani ziwe juu lake alipopita katika vita vya Uhud kumuona ammi yake Hamza kauawa. Wanasema wanachuoni wa sira, kweli mashahidi waliuawa, lakini Mtume alivyoona mwili wa ndugu yake alilia kwa sauti ikasikika. Kisha akasemaje Mtume? Nitafutieni Wahshi ibn Harbi popote atakapopatikana, hata mkimkuta ameikumbatia Kaaba leteni kwanza, kaniulia ndugu yangu, manake mtu akishika Kaaba ndo kishajisalimisha. Nileteni popote. Wahshi akawa huru kwa mabwana zake, lakini akawa wanted, government ya Kiislamu inamtafuta. Watu wakamwambia, sikiliza bwana, oda ishatoka kwa Muhammad, usalama wako nenda kaslimu, afu mtake radhi mtume wake Allah. Muhammad moyo wake mlaini atakusamehe. Wahshi akatizama tizama, akamfesi mtume, ambia ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan Rasulullah. Mtume akamwambia, mananta, Kwani we ni nani unayekuja kunifesi namna kama hii? Ambia ana Wahshi ibn Harb. Mimi si ndo Wahshi? Mtume kashtuka, Wahshi huyu huyu au? Ambia ndo mimi. Ndo wewe ulomuua ami yangu? Ambia ndio. Ambia ilayya ilayya, sogea, hebu sogea hapa karibu. Haya, hebu kaa kidogo kitako. Sifli kaifa qataltahu, hebu nieleze ulimuuaje, nisimulie full information, ulimfanyaje? Hebu niambie hasa. Alivyoeleza kidogo tu, Mtume uso wake umejaa, umebadilika rangi, kasiri fil ahmar, utafikiri ni ngozi nyekundu. Akawa analia Mtume kwa sauti kubwa. Wakati analia utafikiri kafa hivi sasa ndugu yake. Angalia udugu. Akaambia basi sogea, ondoka ndugu yangu, ondoka. Sahaba washaweka tayari ala zao, vipi tumalize, tumfanye vipi? Mtume sema ondoka. Wahshi akawa mnyonge, akasema sasa mbona nafukuzwa tena na mimi nimekuja kusilimu? Ambia umegusa ndugu. Akaambiwa alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unadelete yote yaliyopita, ukishasilimu tu ushasamehewa. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma Allah, ushafungua ndugu yangu ukurasa mpya na Allah. Lakini umemgusa Mtume sehemu nyeti muhimu sana. Mtume anapata uchungu, wewe hebu ondoka, hebu ondoka. Basi huyu bwana maisha yake yote kila akiwa na hudhuri na sahaba, Mtume kakaa kama mfano, mimi ndo mtume, yeye ndo masahabaze. Basi Mtume anatoa spichi, anatizama watu, akimwona Wahshi yuko pale, Mtume anaanza kulia, anashindwa kusema. Angalia mahaba ya ndugu haya, someni basi kutoka kwake. Mpaka Wahshi alikuwa akiumia kichwa chake, alikuwa tawila alfikra, alikuwa akiwaza hivi lini Mtume atakuja kusahau kesi yangu kama hii. Alimgusa pabaya. Na wewe umia kwa matatizo ya ndugu zako, wewe uone aibu. Dada yako anateswa na mume aliyokuwa naye, mara nyingi ni mume mlevi, sikamtaka mwenyewe, atajua mwenyewe. Una rehema wewe. Unapita na gari, ndugu zako tusaidie. Ah, hii si gari ya ukoo, niacheni kama nilivyo. Umetenga wazazi, umetenga ndugu zako. Khamsu salawati, wewe ittaqillah, muogope Mungu ndugu yangu Muislamu. Message ya leo, kila mmoja amshike ndugu yake. Naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, hamtofanikiwa kwa kutekeleza ndugu zenu. Shika ndugu, tafuta simu yako kama hii, isipite wiki, isipite mwezi, wapigie ndugu zako, uko wapi, mnaendeleaje? Hilo linatosha Muislamu. Unapata wapi jeuri ya kusema tusalimiane? Mpaka hivi sasa mmefunga kauli, hamsemi. Haya ni matatizo makubwa. Allahumma ja'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar wa aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.